Soko kubwa la mazao ya mkulima wa Mbeya ni Dar es Salaam. Soko kubwa la mazao ya mkulima wa Morogoro ni Dar es Salaam. Soko kubwa la mkulima wa Kilimanjaro ni Dar es Salaam pia. Kwa nini? Kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wenye watu wengi zaidi Tanzania. Zaidi ya 10% ya Watanzania wako Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna mkulima ambaye angependa kulipoteza soko la Dar es Salaam. Sasa soko kubwa la mazao ya Marekani ni China. Kumbuka idadi ya watu wa China ni zaidi ya 17% ya watu wote duniani. Nitengeneza picha, zaidi ya 17% ya watu duniani wako China. Bilioni 1 na milioni 400 wanakusubiri wapelekee chakula. Ungependa kulipoteza hilo soko kweli? Sasa hii vita ya kodi ya Trump na China ndio inawagharimu wakulima wa Marekani. Wa China wamekataa kwanza kununua mazao ya Marekani. Mtu atajiuliza, wa China wamehamia wapi? Wa China wamehamia Brazil. Yes. Trump amejibiwa kivitendo. Chakula naweza kukipata sehemu yoyote. Unajua kuna kitu kimoja watu hawajui. Marekani inavyofanya mikataba na nchi nyingine, kwa kifupi kinachofanyikaga ni kuilazimisha hiyo nchi kwa faida ya Marekani. Na Wamarekani wanasemaga wazi, American first. Sio unaingia mkataba na Marekani kwa faida yako wewe, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Marekani kumlazimisha China anavyotaka yeye imeshindikana. Unabonyeza batani hii na mimi nabonyeza batani hii. Kwa hiyo sasa ndani ya Marekani kuna vita ya wakulima na serikali. Huu mzigo ambao Wachina walikuwa wananunua tunaupeleka wapi? Hakuna soko mbadala wa bidhaa ambazo ulikuwa unaziuza China. Hicho kitu hakipo. Ni sawa sana hapa Tanzania. Chakula ambacho mkulima wa Mbeya anakiuza katika mkoa wa Dar es Salaam, hakuna mkoa unaoweza kununua. Zaidi zaidi inabidi yule mkulima aingie gharama ya kuanza kusambaza kwenye mikoa mingine, kitu ambacho kinakuwa ni gharama. Lakini yeye ameshazoea, akifika Dar es Salaam anamwaga anaondoka. Sasa ndio ugomvi wa Marekani. Wamarekani watauza wapi huu mzigo ambao walikuwa wanauandaa kwa ajili ya China? Anguko la Marekani liko karibu sana. Kwa sababu Marekani hana bidhaa ambayo Mchina akikosa maisha yake hayawezi kwenda. Hicho kitu Marekani hana. Kuna ule ugomvi wa electronic chip. Kila siku wa China wanapambana na wao waimarishe utengenezaji wa electronic chip zao. Na pia wale watengenezaji wakubwa wa hizo electronic chip wanagombana na serikali ya Marekani kwamba sisi tutauza wapi? China ndo mwenye soko kubwa la bidhaa duniani. Kwa hiyo ukisema wewe serikali tusimuuzie Mchina hizi electronic chip, tutaziuza wapi? Ulaya. Ulaya hawazalishi chochote. Yaani China ndio baba wa kila kitu. Ukimkataa Mchina ni sasa umechukua kitanzu jinyonge ufe. Haina tofauti. Kila bidhaa inazalishwa na China. Kwa hiyo lazima umpelekee China malighafi. Wa China wanahitaji chakula. Sasa Marekani ili ajijenge kama China, anaenda kutafuta nchi nyingine, anazitongoza au anazilazimisha zikawekeze kwake. Yaani kama unamuuzia Marekani magari anakuambia njoo jenga kiwanda hapa kwangu. Sawa, nitakuja kujenga kiwanda kwako. Atakayeendesha hivyo viwanda ndio kina nani? Hauna watu wenye uwezo wa kuendesha hivyo viwanda. Hata hao wakulima ambao wanagombana na Trump kuhusiana na mazao ambao wameyazalisha, inabidi wakayauze China. Wafanyakazi wao wengi ni maforeigner, wanaita, Trump anapenda kuita alien, illegal immigrant. Yaani matatizo ya Amerika ni mengi sana, na kiini kikubwa cha matatizo yao ni mfumo wa maisha waliotengeneza. Hakuna jamii iliyojijenga kwa uhuru. Jamii lazima iwe na sheria na taratibu na kanuni ambazo zitahakikisha ile jamii inaongezeka watu na inakuwa inajitegemea. Sasa Amerika imekuja kujikuta kwenye kona ambayo haiwezi kuendelea pasipo baadhi ya watu. Alafu bado inajiona ina nguvu. Kisa mnaangalia hizo namba zinaandikwa GDP, zinaitwa GDP. Habari kubwa ndani ya nchi ya Marekani ni wakulima na Trump. Huu mzigo wa China tutauuza wapi? Huwezi kugombana na China ukasurvive kwa dunia ya sasa. Hicho kitu hakipo. Wamarekani wamefika pale kwa kujitakia wenyewe. Trump analazimishwa aharakishe maelewano yake na Xi Jinping, mzigo utoke uende China. La sivyo sekta ya kilimo itakufa ndani ya Marekani. Hiyo ndio pressure anayopewa Trump. Kuna ruzuku Anajaribu kuzitoa, lakini wakulima wanasema hiyo ruzuku haisaidii. Hakuna reverse gear kwa anguko la Marekani. Nawaambieni ndugu zangu, kama kwenye kilimo wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, wito wetu sisi wa Tanzania tupambane, tutoke kwenye mfumo wa kitegemezi, tutengeneze mfumo wa kuhakikisha tunajitegemea kwa kila kitu, sio chakula, sio teknolojia. Hivi vichwa vya habari vya wanasiasa kukwambia serikali haiwezi hii, serikali haiwezi hii, wakati mikataba ya serikali kutokuweza kufanya jambo tunaijua. Kuna yule rafiki yangu kuna mtu ameniandikia comment imenitia hasira sana. Ananiambia, wewe bwana unapenda kusema eti ulifundishwa Nyerere ni mbaya, unapenda kurudia maneno, ulifundishwa wapi? Hivi kuna mtu ambaye atafundishwa siasa hizi za kikapitalisti asiambiwe Nyerere alifeli? Au wewe ndugu yangu uliniandikia hiyo comment, wewe ndio wale Tanzania wani hao. Wewe ulikuwa unasoma darasani ili uwe wa kwanza eh? Unajua ndio maana mimi hao watu wanaopendaga kunihoji mimi sitakagi kuwafuata kwa sababu wanakuwa na zile interrogation, zile interview za kiulimwengu. Umesoma wapi? Una elimu gani? Sijui nini. Wewe ndugu yangu leo niandikia comment, mimi nahisi wewe ulikwenda ulisoma ili yani ulikuwa darasani ili ufaulu. Sasa kama ulisoma shuleni kweli kuitafuta elimu ya kuitumia katika maisha yako, huwezi kufundishwa socialism and capitalism usiambiwe Nyerere alifeli. Yaani ukishaandikiwa tu kichwa cha habari advantage of socialism, disadvantage of socialism, unaambiwa Nyerere mbaya. Ukiambiwa capitalism utaambiwa Kenya goody goody, Ulaya goody goody. Sasa Ulaya goody goody ndio wanaichoma ile. We gotta go back to our roots. Lazima turudi kule, ndio maisha yako kule. Maisha yako kwenye ujamaa wewe. Tunahitaji tu control rasilimali zetu. Nitakuwa nawakumbusha Watanzania, sekta ya kilimo hatuhitaji kulimiwa, tunahitaji JKT na wamiliki kiwanda cha sukari. Everything JKT must have. The more tunavyoingizwa kwenye mifuko ya hawa watu wachache, kuna siku watatuamulia maisha. Kumbuka hawa wakulima wa Marekani hawa ni macapitalist, ndio wanaogombana na Trump. Sio kama ni wananchi wa kawaida, these are capitalist. Wa Marekani hawana JKT kama wa China. Wa Tanzania, Magharibi wasitufundishe maisha, wameshafika mwisho. Ishara zote za Magharibi kufika mwisho ziko wazi. Wamezalisha chakula, wanakwenda kukiuza kwa masocialist, na masocialist wamewambia hawanunui. Watafanyaje? Wapike wale.
And because of the tariffs, China will not fucking buy it.
It must be tough being a farmer nowadays in the USA. Anyway, the USA government says that China needs them more than they need China.
Get to it.
Right now, we're in a very dire situation. September's upon us. Harvest is starting in the Deep South, and we have 0 bushels of soybeans on the books to be sold to China for this current crop that's about to come out of the field.
This is what happens when a bunch of entitled MAGA voting Americans stand on a box and push isolationist policy, like tariffs. You guys said that all the other countries will be affected by these tariffs, but we as Americans are untouchable. Let's isolate America. We don't need any other countries. Let's put America first. Well, the soybean farmers who overwhelmingly voted for Donald Trump fucked around and found out that that just isn't the case for them. Most of their soybean crops are bought by China because America does not consume that many soybeans. They rely on China to buy the soybean crops. China earlier this year came out and said, ew, we don't want your soybean crops. You can sell them to someone else because we're going to go to Argentina to get ours. That's exactly what they did. And like you just heard the soybean farmer say, they have nothing on the books. They have nobody to buy their soybean crops, and they are SOL for it. I don't know, maybe you should have put America first and grown corn. You should have switched to corn, I guess. You chose to grow soybeans, which just quite simply, I guess, is not putting America first. You should have chosen potatoes. If you wanted to go full isolationist and vote for a man who wanted to isolate us and like throw away our relationships with foreign nations, that's what you chose. And now no one wants to buy your crops, crops that you grew knowing that they needed to be exported, yet voted for Trump anyways. Classic. My name is Mercedes Chandler. I don't feel bad for you guys. Give me a follow or you won't see my face again. Thank you. Goodbye.
Tuelimike, tusiwe wasomi.